But sasa kitu interesting sana na quotes zako za industry ni like one of the most interesting quotes nishaisikia ukisema ni "The industry created Andrew Kibe." And to me that was wild, because to me Andrew ni mse tusha fanya, of course, like a crosspod na ye.
Yeah.
That means ameappear on Iko Nini, we've appeared on his platform. He's someone I respect very much. Tulikuwa na misunderstanding last year because of something that I said. I said I felt he should have moved in a certain way. He took offense with that, which is within his rights. Eh? But right now I feel like tuko sawa. Najua like we are men, tulikosana. Eh? But one of the things I've never thought about Andrew Kibe is him being a creation of the industry. I've always assumed yeye ni kama Iko Nini. Like you speak your mind and you're there.
No, but
Yeah. So kwani ulisema hivyo?
Kibe, big up. And well, mimi I wish ningetoa hiyo speech kama hiyo yako umetoa. Unajua kuna speech umetoa before unge juu ya Kibe.
Yeah.
Kai big manze, I respect you so much.
Ah, si, ni ile tu musemaga like kuna time iko nini, we talk about everything.
Yes.
So kile nilikam kurealize na mfano wa Kibe.
No, but I want to, before you finish, I discourage you, bro, from we words are words, conversations are conversations.
Yeah. Yes.
I don't think there is anything you can say here that can cause harm to anyone, regardless of who they are.
Yes. Mm. Okay, yeah.
Andrew Kibe is a creation of the industry because
Na ngoja whips, unajua whips zinakaa, but endelea.
no, it's fine. But for real, even him, I know he knows. Andrew Kibe is a creation of this Kenyan industry. And this is how Kenyan industry works. It's just that Andrew Kibe aliwabite. Walitengeneza simba ikawauma.
Okay, so let's start from the beginning.
Yeah?
Yes.
Yes. So, Andrew Kibe was brought into, was televised. Why was he televised? He was replacing somebody or something. It's again this radio business.
Yeah.
They wanted him speaking like that in their radio stations.
Yeah.
Yeah? Because those are the same things he was saying. Andrew Kibe before then angeenda Instagram aseme, you guys bana, I ambia people bana ati in Kenya you can kosa chile you guy. Hebu kwanza tumia mimi 1000 hapo aikunywa mjinga. Alikuwa anaombanga doza kukunywa tei kitambo akiongea mbaya. So somebody somewhere, because Jalango alikata offer fulani. Somebody needed to put Kibe somewhere where ame replace mtu na anaongea hivyo vile anaongea. Hiyo kitu nimekuambia ana set, cause Kibe alikuwa very rough, alikuwa very, anaongea lugha hatujasikia for alikuwa na break rules za radio, so colorful.
Yeah. Into colorful language. Yes.
So vile aliingia kwa the first radio station ilimchukua,
Energy.
they could not deal with him. You get? They could not, he no longer, umeleta msee wa Kayole ka Lavi. So they are comfortable with him saying those things about other people. But now it's like he has started saying it about their friends.
Oh, okay.
Unaget? Na some of the on-air presenters that he's working with.
Umeleta mse wa Kayole Lavia kakojoa kwa lift.
Akakwambia ukweli. Kwambia jo manze, hata hii spinach umeletewa hapa ya soo moja unaweza ipata na 10 bob. Na hapo ndio wewe ukulia. Mzee mwenye amebeba hiyo speaker.
Yeah.
Mwenye amecheza hiyo biashara ya spinach manze, hapo ndio ukulia. Sasa anashinda mzee wa Kayole ni nini mbaya. So then another competitor akamuona. Radio Africa ikamuona, ikamneed. Ndio aendelee kuongea mbaya juu ya. Then the same thing happened. They thought he's a clown. They thought he's not maybe an intelligent person. They thought he's not what he says. They thought he prepares to speak like that because they prepare things. But him, wakakuja wakarealize huyu mzee, akakuja akawafanya the same thing. Akawaambia hiyo ujinga mnafanya huko marketing tunaijua, hiyo ujinga mnafanya na hiyo kitu tunafanyishwa. Hiyo kitu kama hiyo sasa unaenda una juu ulikuwa unaona ako, I mean, you get what I'm saying.
Yeah.
When Kibe was not speaking about the people he was working with, it was okay for him to speak like that. When he started now talking about their friends, all these other people, they fired him. So what did he do? They fire him, he opens a space. So he opens a space again.
Some people are happy that he is talking about some other people. So some people are supporting him within the space.
Yeah.
Wanampigia makofi, whips. Oh, ameongelea juu ya ile, oh, kidogo kidogo ikafika mahali collectively nyinyi wote as an industry mkamuona kama msee dangerous na mkamstrike down. Striking down ya Kibe Andrew ya channel ya Kibe, from where I sit najiambianga ni industry tu. Ni hiyo tu kitu vile mtu alijaribu kumsilence akiwa Kiss, ndio tu the same way msee anajaribu kumsilence akiwa tu hapo ya Afrika. Unaget? Na you know that's it. So mimi nikimuonanga akibonga, whether amebonga juu yangu ama amebonga juu, kuna vitu zingine anaongeanga mimi na take sides naye.
Yeah.
Na agree na yeye super. Kama hiyo kitu anasemanga juu ya feminism vile imeaffect industry ya Kenya. Hizo vitu nimetry kukugusia hapa za how marketing managers, vitu mob Kibe hufanya. Na unajua kwa nini mimi najua ni facts? Juu walimchukua wakajaribu kumchezesha hizo games. So then na yeye ni msee intelligent, ni msee smart. He's able now, and then now akisha understand hii craft ya kuspeak out, then he becomes a proper creation.
Yeah.
So nobody knows. Kama saizi hakuna mtu anajua vile utadilaje na Kibe ako wapi, you know?
Yeah.
Okay. But sasa iko nini? Is it a creation of the industry?
No, but iko nini bro manze, kutoka kitambo buda, kutoka siku za Ghetto Radio bana. Iko Nini was even a TV show bana.
Yeah, okay. Yes, because yeah,
Iko TV was on TV before I was on TV bro. What's wrong with you?
Yeah, ilikuwa raiyaa, but I
Ah, ilikuwa.
Hiyo ni raiyaa.
understand kile
Mm.
Ah, raiyaa.
unasema. Yeah, okay.
But mkifanya show Ghetto Radio, wewe na Rapture.
Yeah.
Na not, I'm not sure kama Mbusi. I think wewe na Rapture.
See, ilikuwa ni mimi Rapture, yeah.
Mlikuwa mnapenda kushinda mkisema hiyo kitu ya iko nini?
Yeah, iko
Mm.
Iko nini?
na.
Iko nini?
Yeah. Oh, wewe ulikuwa unatusikiza. Yeah.
Nikiwa Sharks jo.
Okay.
Ah, na you got.
Respect, jo.
Bro, hakuna kitu usikizwa asubuhi Kenya kama hata saa hii.
Mm.
Mtu asikudanganye maboy wa ghetto wa Sharks wanasikiza Ghetto Radio. Kulan Sheng. Unafikiria kwa nini mimi ni rafiki na Katelo? Na Lan Sheng. Unafikiria kwa nini
Yeah.
Mm.
wasee wengi wa Kishagi wana watch show Chipukeezy show? Tunafunzwa Sheng na master.
Mm.
Alafu unajua nini? Hapa Iko Nini siwenjoigiwa se mse kafurahi kile tunabonga juu yake, tunampatiaga a one way ticket to place inaitwa Kajitombe. So lazima nikuulize jo, have you petitioned the president ukamuuliza tubadilishe hii jina hii shule yetu? Unajua mseni Kwatombe alumni.
Ile kwa Tombe Primary. Kwa Tombe Primary School, hii ni shule ya maoji.
Yeah, ama kama sivyo tuanzishe Kajitombe University.
Tusiharibu jina ya shule, ni kwa Tombe. Hiyo huyu anasema hiyo ni matusi. But Tombe, I told you, is a guy. Hii shule ndio area MP wa Matungulu. Ndio hapo ndio amesomea.
Because hiyo nini yako ni babaga sana.
Kuna Paul Ngei, ma legend wote wa hiyo area.
Mm.
Hapo ndio amesomea. Tombe was a guy. Na I'm sure hata hii mwaka wamepita vizuri kuliko wa Kisii.
Okay.
No.
Okay.
Hiyo jo. Hiyo lakini ingekuwa try to imagine Tombe amepotea na jina yake ya kwanza ni George, but imeandikwa G then Tombe. Then anatafutwa na msee. I'm trying to look for this
But
Ajitombe. Is there any Ajitombe around here?
this Jitombe guy.
Ye ingekuwa nini sana.